Ya nje.
Niko sawa.
Naomba tuingie ndani.
Panatosha.
Haya, chukua stuli ukalie.
Naomi, mimi hapa nilipokaa pananitosha sana.
Kwa hata stuli hutaki?
Hivi Naomi, unafanya mimi mjinga kiasi gani? Na unaponiambia mimi tuingie ndani, tutafanya nini? Tutazamane tu. Na ni mara ngapi tunakaa humu ndani tu, tunaangaliana tu. Yaani mwaka mzima wewe kuumwa tu.
Mpenzi wangu, hii hali nilionayo sikupenda iwe hivyo. Na najua fika wewe unaijua. Wewe usiongee maneno makali. Nahangaika ili nipate nafuu. Tutakuwa sawa.
Hivi ni mwanaume gani rijali kama mimi anaweza kuvumilia kiasi hicho? Mwaka mmoja. Uvumilivu gani? Kila siku nikiongea na wewe jambo la msingi, nisubiri naumwa. Nisubiri naumwa. Ni uvumilivu gani huu? Leo ningeingia humu ndani tunafanya nini?
Jeshi. Na maana mimi nadanganya? Na hali yangu huijui? Kwa nini sasa unafanya hivyo?
Hivi Naomi, ni dunia gani, kijiji gani ukampata mwanamke mwaka mzima anaumwa? Mimi ni mjinga kiasi gani? Nimevumilia, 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 nimeshindwa. Au zile triki ambazo kwa nazifanya kwa wale wanaume wenzangu kipindi wanalia, mimi naona wenzangu wanalia, mimi natanua na furahi. Leo kibao kimegeukia kwangu mimi, nami unanifanya boya. Au na mtu ambaye unampenda unanidanganya mimi, kama ulikuwa unadanganyaga wale maboya yako zamani, ukiniambia kwamba hawa wanafanya kazi tu wanaondoka zao, hamna shida yoyote ile. Leo na mimi kwa boya, si ndio? Kwa kile kibao cha wenzangu kimegeukia mimi. Unalifanya unatumika, kumbe unalifanya ujanja, si ndio?
Jeshi. Mpenzi wangu, umefika mbali. Yaani wewe wakunifanyia hivi kweli? Mimi tatizo langu ulijui? Hilo tatizo ulioni?
Naomi, natosha. Nafikiri sijaja kufanya mdahalo, kikao, nikwambie tu ukweli. Maji yamenifika hapa. Mimi na wewe mapenzi, basi baki na maisha yako.
Mimi nikajua utanisaidia.
Niache.
Jeshi!
Shem vipi?
Njama zenu nimeshazigundua. Sasa nikwambie kitu kimoja, achana na mimi.
Wewe vipi wewe? Njama gani unazozijua? Huyu vipi huyu? Naomi. Unalia nini? Eh? Naomi. Unalia nini rafiki yangu? Eh? Unalia nini?
Mimi bora leo nikwambie.
Nini hicho?
Nimevumilia, nimeshindwa. Rafiki yangu.
Nini hicho?
Nina matatizo makubwa sana.
Matatizo gani Naomi? Hebu kwanza nyamaza kwanza ndio nisimulie rafiki yangu. Ah, nyamaza. Ehe.
Rafiki yangu, niliamua kukuficha nikajua itaisha, lakini naona inaendelea. Acha nikwambie tu,
Matatizo gani haya mdogo wangu?
mimi naingia siku zangu kila siku, yapata sasa hivi mwaka mzima, mpaka Jeshi ameamua kuniacha kwa sababu ya hali yangu. Ameshindwa kuvumilia hali yangu, ameamua aende.
Hebu nyamaza kwanza, hebu nyamaza, nyamaza kwanza. Hivi rafiki yangu, kwa hiyo unaumwa mwaka mzima umeshindwa kuniambia rafiki yangu kweli? Eh?
Nilikuficha tu nikajua yataisha, lakini naona imeendelea. Bora nikwambie.
Hospitali ushawahi kwenda?
Mpaka zimeisha. Karibia nazimaliza hospitali zote nazozijua, lakini hali bado.
Sasa sikiliza rafiki yangu. Naomba unyamaze sawa? Umesikia? Kuna mganga mmoja mimi nitakupeleka. Umenielewa?
Hapana, mimi siamini waganga, na ni dhambi sana, dhambi kubwa kwa Mungu.
Sasa nikwambia Naomi. Hivi laiti waganga ingekuwa dhambi, serikali ingeruhusu waganga wawepo?
Hapana, hapana, sijawahi kufikiria hata siku moja.
Eh? Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema jisaidie nami nitakusaidia. Dhambi kwa mganga kama endapo utaenda kule kwa sababu ya kutafuta dawa kumuua mtu, ndio dhambi. Sisi tunaenda kama kutafuta tu matibabu wewe upone. Eh? Umenielewa? Usifikiri wagonjwa wote wanaponea tu hospitali. Ikishindikana hospitali, unaenda kwa waganga wa kienyeji.
Kwa hiyo una hakika mimi nitapona kweli?
Rafiki yangu mimi na uhakika kabisa utapona. Twende kwa mganga wa kienyeji utafanyaje? Utapona. Na watu walikuwa na maradhi sugu, wameenda mahospitalini kote, Muhimbili wapi, ile Mbula Ikonda kote wamemaliza. Lakini walivyoenda kwa mganga wa kienyeji wamepona. Si kwamba kila maradhi inatakiwa atibiwe hospitali, mengine yanatakiwa yaende kwa waganga. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa mdogo wangu utapona. Umenielewa mama?
Sawa, tutaenda.
Basi nyamaza mdogo wangu. Sawa. Nisikie. Nyamaza.
Vitu na shida tu.
Nyamazeni. Nimeelewa.
Yeye mwenyewe anaelewa.
Nimeelewa, nyamazeni. Nimeelewa. Nimeelewa. Nimeelewa.
Wanataka na shida, wametoka mbali sana sana.
Kweli mganga.
Shida ya kwanza nyinyi binadamu wanataka mali, wanataka mali, mali, wanataka kuwa na mapesa, wawe na mali nyingi, wawe na majumba, wawe na majumba makubwa, wawe na mali, wawe na pesa. Shida ya pili, shida ya pili, shida ya pili, shida ya pili, shida ya pili inaumiza sana, na hasa huyu mmoja naona ameumia sana, ameumia kwa wakati mrefu sana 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 sana. Wanataka kuwa na mabwana zao, wanataka
Wakae vizuri na waume zao, wawe na watoto wengi.
Mganga.
Enda, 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 enda.
Choka. Dada wewe uliniambia utaenda unanipeleka kwa mtaalamu ili nipate suluhisho dada. Sasa kweli matatizo yangu naenda kumueleza kila mtu, kumbe hamna chochote.
Nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Usikate tamaa mapema kiwango hicho. Sawa? Mimi nimekupeleka kwa yule mganga. Tumeshindwa, inatakiwa nikupeleke tena kwa mganga mwingine.
Dada niache tu. Bora niende kwa hospitali, niende kuhangaika hospitali naweza nikapona.
Wewe hospitali ngoja kwanza nikuulize.
Lakini sio kwa waganga tena.
Wewe hospitali si ulishaenda? Kwa nini usipone? Eh? Na ni kwa nini waganga wamekuwa wengi Tanzania hapa? Inamaanisha wamekuwa waganga wengi, ukifeli hapa uende hapa.
Yaani mimi sinaga uaminifu kabisa na waganga dada.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Umenielewa? Sasa kama wewe umekata tamaa kupitia hili tatizo, sawa? Mimi bado sijakata na tamaa na sitegemei kukata tamaa. Na sitegemei kabisa kukukosa wewe kirahisi rahisi kama unavyofikiria wewe. Kuna mganga mwingine anakaa Ichonde. Huyo kiboko. Yaani huyo ni mganga kiboko hatari. Kwa hiyo inatakiwa hapa hapa kabla hata hatujafika nyumbani tuelekee Ichonde.
Dada. Kwa hiyo ndo anaweza kanisaidia mimi.
Nasema hivi, inatakiwa tuelekee Ichonde. Akusaidia asikusaidie, na asipokusaidia huyo bado tunasonga.
Basi mimi huyo wa mwisho. Kama ikishindikana kule, basi.
Ngoja, wewe umekata tamaa, mimi sijakata tamaa. Kwa hiyo sasa hivi utakuwa unanifuata mimi. Nadhani umenielewa mpaka hapo.
Haya, nimekubali.
Sawa. Mganga, tumekuja tuna shida.
Mekuja. Aya, lakini malaika wangu wanatumia lugha ngeni kidogo. Wao wanatumia lugha ya Kihehe nyumbani. Sijui kuna mmoja wenu atakuwa anajua.
Nitajitahidi kidogo kwa sababu mamangu ndio kabila lake hilo.
Ah, mama yako Muhehe. Aya. Inembo ya kumilazi vaivasile. Inembo ya kumilazi vaivasile lupembe lwelu. Nembo ya kumilazi vaivasile. Nembo ya kumilazi vaivasile lupembe lwelu. Musage mutange. Muse mutange fyali finye. Muse mutange muse nyera. Wanyamahuvi mung'azagala kalova. Lihanga lyako isusi. Yela. Wanyakumahame vakuku. Nyela muse mutange nye. Muse mutange mubalagile banu iba. Mubalagile wananongwa ndodiva. Yeah. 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 Valonge. Valonge. Yeah. Muse. Mulavage paluhelo ipa. Amiyo genu galavage ipa.
Tazama hapo.
Amiyo galavage, galavage, galavage paluhelo ipa. Ipa vaona fionge. Mulava muluhelo, mulava muluhelo, mulava muluhelo, mulava muluhelo.
Angalia humo kwenye ungo.
Enyela muona kino ipa. Mulava muluhelo.
Angalia kwenye ungo.
Mulava muluhelo. Mulavage. Mulavage. Mulavage, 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 mulavage pa. Valavage ipa, valavage.
Poa.
Za kazi.
Nzuri kabisa.
Ah, yaani nilipita hapa sijaona mtu. Kumbe hapa unalimia wewe?
Ndio.
Ah. Samahani lakini
Bila samani.
mi nakaa na shida na wewe.
Ah, una shida na mimi?
Eh.
Usijali.
Haya. Ah. Nimekuona hapa unafanya kazi. Kwani bustani ya kwako?
Hapa sio kwangu. Hapa ni kwa bosi wangu. Hapa nimeajiriwa tu.
Ah. Umeajiriwa.
Hapa na maana nafanya kazi, mwisho wa mwezi napata ajira yangu.
Ah. Yaani unafanya kazi, yaani muda wote busy tu. Unapenda kazi yako.
Sawa sawa.
Yaani nimekupenda. Unaweza nikakwambia jambo?
Yeah, unaweza kuniuliza lakini labda ningependa tujuane majina kwanza. Labda mi kwa majina naitwa King Migo.
Kimigo.
Ndio. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Naomi.
Naomi.
Eh.
Okay, Naomi unaweza kuniambia tu, hamna tatizo.
Ah.
Yeah.
Sasa mimi nilitamani uwe rafiki yangu. Kwa sababu
Labda tu nikwambie Naomi, ni zaidi ya mara 6 unapita hapa kabisa, na kila ukipita Naomi huwa nakupenda sana Naomi kabisa, huwa nakupenda, lakini sasa yanaishia tu moyoni, nakutamani, yani nasema laiti huyu angekuwa mpenzi wangu, angekuwa mke wangu.
kweli.
Maanake umesema rafiki, mi nafikiri kwamba iwe zaidi ya rafiki kabisa, yani nikuoe kabisa, uwe mke wangu.
Sasa ulishindwaje kuniambia?
Naomi, ukizingatia kwa sasa hivi hali sio nzuri, hali ngumu, maisha magumu, mpaka nifanye kazi hapa kidogo, mwisho wa mwezi nikipata hela haitoshelezi, hivyo hivyo. Sasa mpaka nipate pesa kukuoa mtu kama wewe, niwe na mtu kama wewe, kwangu inakuwa ngumu sana
Yaani sio tatizo. Pesa. Pesa ndo tatizo inakuzuia wewe usio.
kabisa Naomi. Pesa
Wala hamna shida.
kweli Naomi.
Hamna shida. Yaani kwangu ukitaka kunioa hauna pesa, kuna njia nyingine unaweza ukafanya.
Ndio, ndio. Ipi hiyo Naomi?
Yaani ukinilimia tu misimu mitatu umenioa.
Ndio.
Eka tatu tu ukinilimia.
Shamba la nini?
Tunalima mpunga.
Mpunga. Ndio.
Unaliandaa, unapanda, unalima, alafu unavuna.
Ha?
Mpunga umeingia store, basi mimi mke wako.
Kwa muda gani?
Misimu mitatu kwa eka tatu inatosha.
Yaani misimu mitatu kwa heka 3.
Mwaka wa kwanza eka moja, mwaka wa pili eka moja, mwaka wa tatu eka moja.
Kwa nini Naomi? Miaka mitatu. Miaka mitatu. Msimu wa kwanza, msimu wa pili, msimu wa tatu. Mimi nafikiri sio misimu mitatu. Msimu mmoja tu.
Mmoja
Mmoja tu na kulimia heka 3.
eka tatu kwa mara moja unalima.
Kabisa. Ndio? Kabisa. Yaani kuliko nikukose wewe Naomi, kwamba nianze kuhangaika msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu kwa miaka mitatu. Mimi siwezi Naomi. Mimi nataka nifanye kwa mwaka mmoja heka 3. Yaani msimu mmoja tunapiga. Kwani huku kuna ugumu gani? Kuna udongo wa kusumbua huko? Udongo wenyewe laini, mvua ikinyesha ukiingiza jembe unaenda. Basi mimi ni kukatua, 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 kukatua.
Ndo hapa unaponichanganya.
Jamani, maji yakiingia nikivuruga, basi unajua nilivyo mimi nikiamua. Navuruga, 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 nakwambia mama mbegu ziko wapi? Naanza kuchopeka. Watu wanatoka kuchopeka. Chap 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 chap. Jamani, mama sijavuna tu.
Haki ya Mungu.
Sasa tusubiri misimu yote mitatu ya nini?
Ndio maana nilijua tu. Nimekupenda tu. Nilijua yatatokea.
Ah, mi bwana, mi Naomi bwana siwezi kupoteza muda eti nikukose wewe yani. Yaani nichukue muda wote huo misimu mitatu. Ah, siwezi yani. Bora nikomae, nigangamale ndani ya msimu mmoja. Tumalize kila kitu.
Kweli.
Sijakupata tu.
Au umenipata.
Ah, alo kweli ni sawa sana kuokota dodo chini ya mbuyu haki ya Mungu.
Kwenye mguu.
Yaani Naomi? Hapana.
Yaani wewe jamani, wala usijali.
Kweli kabisa yani.
Alafu wewe unaishi wapi kwani?
Mimi naishi kwa bosi wangu Naomi.
Hapo hapo kwa bosi wako.
Na lala hapo, asubuhi tukiamka tunaenda kwenye mashamba yake huko mengine tunafanya kazi, tunatoka huko siku nyingine ndio kama hivi nakuja kuna ngolea ngolea, natega maji pale, ndio hivyo yani.
Sasa vipi kuhusu nikikwambia tuje pale nyumbani tuishi wote?
Nije nyumbani tuishi wote.
Nyumbani kwangu pale kuna chumba kimoja kipo pale hakina mtu. Unaweza ukaja tuishi wote ili asubuhi niwe na tunakuamsha unaenda shamba.
Jamani, sasa ile mbona umechelewa Naomi? Yaani hata ungeniambia leo hii twende, ila itakuwa sio vizuri. Ehe, ehe.
Inabidi ujiandae. Mimi nitakufuata hapa hapa.
Kesho njoo hapa. Ukifika hapa nikikuona tu, kama ukimuona bosi usije moja kwa moja. Ila bosi kama hutomuona, we njoo, tunaondoka wote. Yaani mimi kuanzia kesho kutwa twende ukanionyeshe shamba.
Kwa tunamtoroka bosi.
Sasa mimi nifanyeje?
Asante.
Umeshanielewa?
Sawa.
We ni zaidi ya bosi.
Hata kesho kutwa unaweza ukaanza shamba.
Yaani chelewe niibiwe au nini Naomi?
Sawa. Nashukuru.
Ase, Naomi. Naomi. Halo. Yaani nimekuzoea ghafla Naomi, haki ya Mungu.
Wacha.
Kweli Naomi. Ase, Mungu huyu.
Haya bwana.
Asante sana Mungu.
Haya bwana, ngoja mimi niende.
Yaani hapa mwili unasisimka, yani unaona manyoya
Umenipata bwana. Basi ngoja tu nikaandae nani chakula cha jioni.
Naomi. Naomi. Nakupenda sana.
Na mimi pia nakupenda.
Hapana, yaani hujajua tunavyokupenda Naomi.
Tutakuwa pamoja wala usijali.
Kweli? Naomi.
Mimi naenda nyumbani.
Unaniacha?
Tutaonana kesho, sina kufuata.
Haya. Sawa.
Haya. Haya.
Naomi.
Wala usijali bwana.
Haya Naomi. Ah, Naomi. Naomi. I say.
Nilikuja kule sikukukuta, kaambiwa uko kwenye vibarua vyako, si kwenye bustani, nikasema tutaonana siku nyingine.
Kule basi unajua ndugu yangu tutakaa hivi hivi bila kufanya kazi. Ili mkono uingie kinywani lazima tuchemke angalau bwana, hivyo hivyo kimtindo mtindo.
Wanakulipa vizuri eh? Sio karudi Kigoma huko na sentano huna.
Yaani angalau unachokipata riziki, upate riziki.
Sio riziki tu kula. Mimi ninachotaka wewe ufanye kazi, wakulipe vizuri. Wewe uliniambia kwamba ukipiga kazi ukirudi kwenu Kigoma unataka kwenda kuoa. Oh.
Sasa umesikia?
Eh.
Kama ulikuwepo ndugu yangu, na hicho ndio kilichonileta mimi hapa. Nimekutana na dada mmoja anaitwa Naomi. Mimi nilikuwa simjui, lakini katika kuongea ongea nini akaniambia anaitwa Naomi. Sasa katika maongezi, si unajua sasa hivi pa kutafuta pesa, upate pesa ya mahali, ukalipe mahali 500,000, 6, 7 mpaka milioni ngumu. Kwa hiyo bwana, mimi katika kuongea ongea naye, mimi baada ya kumpenda akaniambia hivi, msimu mmoja nimlimie kazi, basi nachukua jiko.
Tatu. Ah!
Ala, sasa nifanyaje?
Ndugu yangu, ngoja kwanza ndugu yangu. Sasa hiyo kwetu sisi hiyo tunaita kibarua mgunda.
Kibarua?
Mgunda. Wewe unasoma soma Biblia. Nikukumbushe somo fulani hivi. Unajua kile kisa cha Yakobo na mjomba wake Labani. Yaani mjomba wake Yakobo yule Labani kwenye kile kisa cha Biblia.
Nasikia sikia hiyo, nasikia sikia.
Yakobo alitaka kwenda kuoa binamu yake.
Umeelewa?
Ndio.
Akaenda akaambiwa sasa wewe ukitaka kumuoa huyu njoo tumikia miaka 7.
Sawa.
Akatumikia miaka 7 pale amchukue bila miaka.
Sawa.
Alipomaliza miaka 7 akaambiwa sasa unamchukuaje huyu mdogo na huyu mkubwa unamwachia nani? Atashindwa kuolewa huyu.
Sawa.
Tumikia tena miaka 7 mingine umchukue na mkubwa. Baadaye tena mnaondoka na mifugo sijui na nini miaka 7 tena. Maana sijui ng'ombe wenye mabaka mabaka. Isije ikawa hiyo.
Baba, mambo ya Labani si Yakobo si nani huko. Mimi sasa hivi na Naomi tu basi.
Lakini neno la Mungu halijawahi kupita bure.
Ni sawa, ni mambo ya kale, mambo ya mitume. Endapo yangekuja hivi sasa kwa ulimwengu huu wa sasa, hakuna hata mmoja ambaye angefaulu jambo hilo. Umenielewa vizuri? Kwa sababu ukifuata mambo ya Yakobo si mitume si nini, hayo mambo achana nayo, ameshapitwa.
Na mmoja anakaa wapi?
Ameniambia nakaa huku juu huku karibia na mwenyekiti, si mwenyekiti, si mwenyekiti, si nani. Dada mmoja hivi.
Huyo anaitwa Yondo, yani enzi zake yule watu wakamuita Yondo sister.
Yondo sister.
Au kimtuza.
Tena zaidi yule ni zaidi ya Yondo sister. Ile rangi baba.
Nami najua nyinyi watu wa Kigoma Kigoma kule wapi na rangi hizi?
Mambo si Mwarabu yule.
Hadi poa, hiyo imeisha.
Sawa bwana. Kwa hiyo bwana mimi ndio.
Mimi imeisha, mimi nafikiri tu nakutakia kila la heri, jitihada.
Sawa sawa.
Mimi nimekwambia usiwe na wasiwasi. Wewe tulia. Na ndio maana yeye nimemweka chumba hiki hapa, sisi tunalala kule. Na ndio maana nimekwambia msubirie hapa hapa mpaka aje. Alafu upate uhakika.
Au sio? Nashukuru kwa hilo. Ila sasa usijue kama una boya boya afu baadaye mimi unaniweka pembeni afu yule ndo sana.
Acha basi mambo yako. Ingekuwa mimi nakuona wewe bora tungekuwa tunalala wote humu ndani.
Si unajua mchelewekaji nyie.
Mimi nakupenda bwana.
Kweli?
Kweli kabisa.
Na mimi nakupenda pia ila ukweli unatakiwa.
Oh. Huyu hapo anakuja.
Safi
Salama.
Vipi wa shemeji?
Safi kwema.
Ah, shemeji kivipi? Shemeji unakujaje? Kwani umeshanioa mpaka unaita watu shemeji?
Kwa hiyo
Tumekubaliana wewe maliza kazi, kinioa ndo utamuita huyu shemeji.
jamani.
Ndio hivyo, kwani tuliongeaje?
Ase.
Umeona na hata sasa hivi sijakupashia maji. Mwenyewe ingia pasha maji uoge.
Haya bwana, nakubali aishe ndugu yangu.
Haya.
Sasa mimi jamaa ngoja niwacheni kidogo.
Ala.
Sasa ndugu yangu nimefika tu, hata tujajuliana hali, tupeane mambo ya kimaisha, tujuliane hata maisha tunaishi kwetu huko, tunaishije na nini, unaondoka ndugu yangu.
Usihofu shemeji, usihofu.
Hebu fikiria sasa hivi nakaribia kuoa.
Na ndo hapo hapo utakaponiona ndo utani nani, utamjua huyu.
Inakuwaje?
Vipi sasa unamnani nani bwana wewe? Acha bwana.
Sawa bwana, haya bwana ndugu yangu, sawa kabisa, hamna shida.
Tuko pamoja shemeji yangu. Sema tu kuna sehemu nataka niende hapo mara moja.
Baadaye basi.
Yaishe kweli.
Haya.
Naomba nipite bwana niende chumbani kwangu huko. Wetu. Umeona?
Jamani.
Umeona bwana ngoma ilivyokubali.
Umeshaiva hivi.
Tayari. Umeona bwana? Ila tu sasa hivi jitahidi utafute sehemu ambapo unaweza kupata pa kuhifadhia vizuri. Mimi kazi bwana ndio kama hivi, na hesabu siku tu mpenzi wangu.
Tuangalie. Hapa vipi maji sio mengi?
Sio mengi kihivyo, hebu jaribu. Sio mengi sana. Hapa sasa hapa unaweza ukadondoka afu ikawa kama unaogelea hivi. Umeona?
Yaani mpunga umekuwa mzuri.
Umeona?
Ndio maana nakupendaga mpenzi wangu.
Mimi nilishakwambia kwamba mimi ninapomaanisha jambo huwa sipindishi. Sawa? Kwa sababu nina nia kabisa kutoka ndani ya moyo kwamba wewe uwe wangu wa maisha yangu. Yes. Umeelewa? Kwa hiyo
Sijategemea kama nitapata mpunga kama huu.
ndio hivi. Umeona?
Mpaka mwisho. Safi kabisa.
Safi kabisa yani. Umeona?
Hebu twende hivi kwanza. Kwa hiyo hapa ni maandalizi tu ya viroba, visu.
Basi.
Kwa hiyo unaanza lini?
Muda wote si bado sehemu nyingine umeiva, sehemu nyingine hujaiva.
Tunasubiri subiri siku mbili tatu ili uendelee kuiva wote. Aisee, kumbe unafanya kazi hivi.
Nafanya kazi kwa ajili yako mpenzi wangu. Nataka uwe maisha yangu.
Hongera sana mpenzi wangu. Kwa hiyo si tayari tunaanza kutoa
Yaani kama nilivyokuambia, we andaa tu sehemu ya kuhifadhi.
eh? Eh.
Andaa tu sehemu ya kuhifadhi basi. Mzigo ndio kama huu tayari. Yeah.
Nimepata chakula.
Nataka tuanze maisha mpenzi wangu, tuanze maisha. Sawa? Nakupenda sana mimi. Nakupenda sana.
Hatari. Yaani mpunga umekuwa hivi?
Yeah.
Asante sana.
Usijali.
Sijategemea kama.
Yaani sasa hivi mpenzi wangu, sasa hivi unatakiwa utafute sehemu ya kuhifadhi.
Eh?
Ndio maana yake. Kazi uliyonituma sasa nimeimaliza.
Yaani.
Yes.
Kumbe sijapotea, kumbe nimepatia.
Upo ukosea tena?
Haya, asante sana.
Usijali yani, usijali.
Kwa hiyo Tunaanza lini?
Yaani muda wote yani, ila tufanye bado kama siku hizi 2 au 3.
Hamna shida.
Kwa sababu kuna sehemu nyingine umeiva, sehemu nyingine bado kidogo. Kama siku 2 hivi 3 hivi, sawa, tunaweza tukaanza kuvuna.
Kwa mimi niandae tu sehemu ya kuwekea.
Ndio maana nimekwambia andaa sehemu ya kuwekea mali.
Sawa sawa.
Hii ndio mali yangu mpenzi wangu.
Hamna shida. Yaani ume mzuri.
Naomi wangu.
Haya, nimelizika.
Safi safi.
Haya, inabidi tuende nyumbani nikakupikia chakula ule ushibe.
Aha.
Burudani kabisa.
Au vipi? Bwana Maganga, ile siku tulikuwa tunasubiria kwa hamu, sasa imewadia. Mpunga tayari umeiva na mkabidhi Naomi na mchukua maneno Kigoma hiyo.
Sasa msingi hapa. Twende kwa tukamcheke jamaa pale.
Ah, okay. Atakuwepo eh?
Atakuwepo.
Sasa.
Kaka, nyanya shilingi ngapi?
Nyanya inaanzia 200, 300 hadi 500.
Namba za 300.
Zilizoiva au za kachumbari?
Zilizoiva za mchuzi.
Za mchuzi. Sawa sawa. Chaguliwa ukaunge dada.
Si unajua tena.
Chuzi chuzi. Hizi hapa.
Namba kitunguu cha 100.
Yeah.
Namba karoti na hoho.
Karoti nao. Sawa sawa.
Hoho hapo 100.
Oh, kuna 100 na 200.
Namba ya 100.
Sawa sawa. Yeah.
Inakuwa shilingi ngapi?
Hapo inakuwa 500.
500. Haya.
Haya. Asante.
Haya.
Karibu tena dada. Asante.
Be.
Ah, nyanya.
Mahitaji ya mchana.
Ndio. Umeshaona?
Nisha.
Kaka, habari yako?
Ah, safi. Karibu dada.
Uko poa?
Niko poa, sio wewe?
Ah, niko poa.
Haya kaka, asante.
Ah, asante asante.
Safi kabisa.
Shoga yangu, jana nimepita shambani kwako. Sio kwa mpunga ule. Yaani punga limelaliana hivi.
Dada, mwaka huu nimeamua, nilijipanga pesa hiyo, nimewekeza pesa, nimetafuta kibarua, nimempa na chumba pale kwangu, ndio anakaa pale pale, Nampeleka kule shamba anafanya kazi, namlipa pesa. Kwa pale kila kitu pesa. Shamba imeingia pesa, na mfanya kazi namlipa pesa. Yaani Mwenyezi Mungu kaajalia ndo nimepata mazao yale. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mwaka huu.
Yule mbaba namuonaga pale ile nene nene lile.
Huyo huyo.
Linalima lenyewe lile.
Sasa mpunga kalima nani? Pesa mchezo. Nikimlipa pesa ndio vile anafanya kazi kwa nguvu. Yaani hapa namshukuru Mungu kwa neema alionipa.
Shoga ongera. Tena ongera shoga yangu.
Ndio shaiva hivyo tunajiandaa tukavune ule mpunga.
No. Ongera shoga.
Jipange na wewe shoga.
Kwa kipato gani?
Hicho hicho.
Tutakula wote huo.
Hivi Naomi atakuwa wapi? Eh? We Naomi, mpunga nimefikisha store. Yeye simuoni. Naomi, anataka kunitoa mudi. Naomi, au atakuwa mashineni? Naomi, hebu ngoja. Hebu ngoja nikamwangalie kwanza.
Karibu mwenye.
Haya, asante sana.
Mwenyekiti,
Naam.
mpangaji mwenyewe je, wanaume gumu kulipa kodi yangu ndio huyu hapa.
Ndio. Ndugu, nimepata malalamiko yako kutoka kwa huyu mama. Kweli kwa wewe mwanaume mwenye afya kama hiyo ulionayo, kwa muonekano huo ninao kuona, mwaka mzima humlipi kodi mpaka kufikia leo, kitu ambacho kimenishangaza sana. Kwa hiyo kwa hatua iliyofikia sasa, mimi sikuja kwa mdahalo mkubwa sana, ila tu mimi kama mwenyekiti, kwa malalamiko haya ninachokuomba sasa, inatakiwa ulipe kodi ya huyu mama.
Mwenyekiti, yani sihitaji hilo.
Ndiyo.
Yaani mimi pesa sihitaji.
Ndiyo.
Kikubwa nachoomba mwenyekiti, nikiwa mimi, wewe na yeye. Yaani nataka hapa nyumbani kwangu aondoke. Sitaki tena pesa yake. Kama ni pesa nimeshamsamehe. Shida yangu nachotaka achukue mizigo yake aende. Kama ni pesa mimi nitatafuta. Maana namshangaza. Yaani chumba changu apange. Eh? Mimi mwanamke nimejenga nyumba yangu ili nipate riziki yangu, alafu anakuja anakaa tu nyumba bure. Yeye ni nani? Kwa simtaki tena kwenye nyumba yangu. Abebe mizigo yake tena nimtolee kabisa aende. Simtaki tena ndapa.
Aha, hilo mimi nashukuru kwa sababu kama mwenyekiti kupata watu wenye busara kama hii ni wachache. Kwa hiyo cha msingi ni bora litekelezeke hilo, bado ni msaada pia.
Kibegi chake ndo hichi. Kama ndani kuna tofauti uniambie nikulipe. Lakini naomba mzigo wako huu uende. Tazama.
Kuna upungufu tofauti na hilo labda ndugu?
Mwenyekiti,
Naam.
nashukuru sana. Naomi, haina haja ya kukagua mzigo huu. Leo nafuta machozi yangu kwa kiganja changu, lakini kesho utajifuta machozi kwa kiganja na leso mpaka na taulo, lakini machozi yako utayamaliza.
Kwa lipi?
Asante sana Naomi,
Yaani mpangaji gani wa ajabu wewe? Yaani unaniambia maneno kama hayo wakati ulikuwa ulipi kodi yangu?
naondoka.
Nenda. Kwani nilikuita hapa? Kwani mpangaji peke yako?
Ndio.
Yaani nashukuru sana. Maana yeye alikuwa ananisumbua kweli. Maana saizi nitapumua, alikuwa ananikera.
Basi. Basi na mimi nashukuru swala hili limeisha vizuri kwa amani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri ngoja nijirudishe nyumbani.
Sawa mwenyekiti. Tutaonana siku za shida.
Basi hamna shida.
Sawa sawa.
Basi sawa.
Asante mwenyekiti.
Mige ufiwene fye ukapigite wewe kumunu huyu.
Umeviona ulivyovifanya kwa huyu mtu?
Ufiwene.
Ndio.
Bemnyalukolo. Umunu huyu. Umudala huyu. Oh. Njela. Ngani ngomi. Ngani ngomi isi. Ino mnyalukolo. Emlongela na muyago uyo. Ewe twibita.
Ino kabla sindira mlongela ndisu twisu huku tutange kwa sababu pei po alipa mtamwa.
Ena. Mtamwa huyo. Nguyone mtamwa huyo.
Twisu huku tutange tuwaya.
Muno huyu mutamwa. Utamwa wa dandai. Wena yo. Yena yo si danda ndayo. Ila alikifwe. Mlongela gafwa. Pede. Pelakeliwe. Afwa.
Nigedena wanu tutange labda chochonda kila tuwayago mtamwa mwana huyu.
Uwene huyu. Huyu peda kupona. Peda kupona munu huyu akamusaka munu yula. Akamusaka munu yula. Hey, mwa King Migo.
Ilitawa lyake King Migo. King Migo akamusakage. Abantu babiwone. Hey.
Umesikia?
Biwone nakamwela.
Umesikia? Yeye hana uwezo wa kutusaidia. Hili tatizo mpaka upone. Kasema natakiwa mtafute King Migo aliko. Muonane hata siku hii moja tu ndio wewe unapona.
Dada, mimi nitawezaje sasa?
Mganga hawezi
Utige?
nigadana wanu tutange labda chochonda kila tuwayago mtamu mwana huyu.
Nene. Aya wetibita Wetibita wanyalukolo wetiuya kukaye.
Haya.
Wetibita, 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 wetibita.
Haya, tuiongezana bapo ofisi ile.
Tiuya, tiuya, tiuya. Inembo ya kumilazi vaivasile. Mmesikia?
Tumesikia baba. Ila wametuambia, wamesema wametuonyesha na mtu aliyofanya kitendo hicho.
Malaika wamewambia. Haya, hamtakiwi sasa kuniambia mimi, ila sadaka. Sadaka ya malaika.
Shilingi ngapi?
Yoyote tu. Yoyote tu naweka. Sadaka, sadaka, sadaka ya malaika hii. Malaika wa furahi. Malaika wangu wanapenda tu.
Saidie.
Nasema hawezi kutusaidia tu.
Haya, mnaweza kwenda. Si wamewaelekeza malaika?
Ametuelekeza kila kitu.
Fanyeni walivyoelekeza malaika.
Haya, tunashukuru.
Yaani Migo mimi kwa kuniloga kweli? Kwani kaniloga hivi? Kwani mimi ni mke wake kweli mimi? Au mimi ndugu yake? Mimi nimemkosea nini kikubwa mpaka analoga katika hali kama hii? Eh? Kumbe ni mtu mbaya kweli hivi jamani. Cheki hali niliyokuwa nayo dada. Hapana.
Unajua sasa nimwambie mdogo wangu kitu kimoja. Sawa? Wewe ndio unatakiwa ulaumiwe. Migo hana makosa. Mwenye makosa ni wewe.
Sasa mimi nimekosa nini?
Unakumbuka kuna kipindi fulani nilikuuliza nikakwambia nimekuona mpunga wako mdogo mzuri mzuri mzuri, ulinijibu nini? Ukanijibu kuwa Migo wewe ni kibarua wako. Si ndio? Kumbe kwa mujibu wa maelezo wa mganga maskini, kumbe wewe ulishaelewana naye kwa kulimia eka tatu, alafu siku ya siku aje kuoe. Ulivyoona tu mpunga tayari umeupata, umefukuza mkaka watu kama umbo. Wewe unategemea angefanyeje? Hivi jigeuze lai tungekuwa wewe, ungemfanyeje huyo mtu? Eh? Fanyeje?
Samani ya mpunga na mimi afya yangu kweli dada. Wewe hata wewe kweli unaona kweli hivyo kweli sahihi? Eh?
Mimi binafsi labda niseme kitu kimoja. Mimi huwa sipendi kupendelea. Mimi namuona yuko sahihi bwana. Na sasa hivi hapa sio muda tena kulaumiana. Sasa hivi natakiwa tupate suluhu. King Migo tunampata wapi? Sawa? Sio kipindi tena cha lawama. Hivi hata ungekuwa wewe, heka tatu mtu kakulimia punga kama lile pale lile. Alafu leo baadaye unakuja unamkataa. Kaka watu walikuwa anajitesa na ule mwili, anajipigisha na ule mwili.
Ah basi dada, sasa tunafanyaje?
Yule usimlaumu. Cha muhimu hapa tutafute ufumbuzi, tunampataje Migo kama alivyosema yule mtu.
Sawa, unanisaidiaje?
Sawa? Mimi ushauri wangu tumtafute Maganga, kwa sababu Maganga na King Migo ni watu ambao ni marafiki sana. Sawa, anaweza kumjua King Migo aliko. Huo ndio ushauri wangu.
Lakini dada, nikaonana naye tena.
Yaani inamaanisha kuwa yule ndio tiba yako. Na kama hutaki kuonana nao basi chagua mawili kati ya kifo na kuonana na King Migo ili uweze kupona. Mganga akakwambia inamaanisha hakuna tiba zaidi ya yeye kuonana naye.
Lakini sasa kwa Maganga sitaenda wewe.
Haina shida, mimi nitaenda na nitamuelekeza. Kama atakuwa anapajua basi tutamfuatilia. Lakini sidhani kama huu muda ni muda tena wa kulaumu.
Karibu. Karibu.
Asante.
Saidie nini?
Shemeji, mimi nimekuja hapa namuulizia Migo.
Migo hapa hayupo. Maswala Migo hapa hayupo. Alafu nikwambie mimi sio kwamba mlimalizana na Migo alafu mnakuja kwangu leo. Sawa, mimi hamwezi kunilimisha usi kibarua Mgunza, mimi hapana.
Shemeji, naomba unisikilize shemeji yangu. Rafiki yangu anaumwa.
Ausi.
Rafiki yangu ana tatizo kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunamtafuta Migo.
Wewe.
Yeye ndo anayeweza kutatua tatizo hili.
Eti. Mimi nakuja mnataka. Mmemwandalia tena eka ngapi alime? Kipindi kile mlimpa eka 3, sasa hivi eka ngapi?
Shemeji, kwanza naomba unisikilize kwa makini. Inamaanisha mpaka nimekuja hapa shemeji yangu, ujue tayari yani tumefikia kiwango tumekwama.
Sasa ni
Tatizo la ndugu yangu bila kumpata Migo hawezi kupona.
basi nisikilize mimi. Nyinyi mmemfanyisha kazi, mkamfanya rafiki yangu mimi kibarua Mgunda. Nasema hivi, potelea mbali, alafu nasema kwa toka.
Hebu naomba unisikilize.
Ulinikuta nimelala napumzika.
Ni kweli nimekukuta umelala, lakini naomba unisikilize.
Sasa nikisema toka na maana utoke.
Sasa sikiliza, mimi nikuombe kitu kimoja, sawa? Naomba unisikilize.
Toka! Toka! Yanuka. Huko huko. Toka. Wewe. Vipi wewe? Sania, toka. Sawa, toka unatoka.
Naona kaanga samaki mwenyewe. Yesu wangu. Habari ya kazi? Naona kaanga samaki mwenyewe.
Dada, naandaa chakula.
Na rafiki yangu safari ya jana. Yaani jamaa alikuwa kwangu. Majibu aliyokuwa ananipa. Wewe sijui umemnani Migo huko, sijui umemlimisha mashamba. Kwa hiyo na mimi mnataka mkanilimisha sijui eka ngapi? Nakwambia chupu chupu anipige makofi.
Ndio alivyokujibu.
Nakwambia mpaka nakwambia nimestuka, nimeenda nani kwenye mavumbi. Lile gauni nilovaa jana la jeusi lile alitamani. Jinsi alivyonijibu jana. Na ningeendelea kubaki pale, nahisi hata makofi ningepiga mwenzangu jana. Huo ndio ukweli.
Dada, basi mimi mwenyewe nishajikatia tamaa, kumbe nimeshakuwa hofu sasa.
Sikiliza mdogo wangu. Umesikia? Umesikia? Mimi tu nikuombe kitu kimoja. Kwa sababu muda ule nilivyokuwa nimeenda alikuwa amelewa pombe. Sawa? Mimi nakupa ushauri, kesho uende asubuhi. Kabla hajanywa nini? Hajanywa pombe. Na hiyo asubuhi yenyewe uende asubuhi kweli. Maana ukichelewa kidogo tu ana tabia kwenda kwenye mikorogo ya watu. Anaenda na vidumu vyake, anabeba mipombe, anakuja kunywea pale. Kwa hiyo ukimuwahi mapema, labda anaweza akakuelewa. Usikate tamaa mapema kupitia hili tatizo. Hili tatizo ni kubwa, sio la kukata mapema mdogo wangu. Sawa? Kwa hiyo natakiwa tukomae mpaka tufike mwisho. Kwa hiyo mimi nakushauri mdogo wangu, kesho asubuhi fanyaje? Uende. Nenda kamsikilize. Sawa? Ikishindikana tutatafuta tena ufumbuzi mwingine. Lakini mpaka tuhakikishe hili swala tunafanyaje? Tunafanikiwa. Umesikia mdogo wangu?
Sawa, nitaenda.
Kwa hiyo kesho asubuhi uwahi uende. Wewe usilie mdogo wangu. Sawa? Timu yenu itaingia mwaka kwenye mashindano?
Vipi? Timu zinaingia, kwani zitakosaje kuingia? Kwa sababu gani? Yaani kwamba kutokana na changamoto ile kuwepo. Umeona? Kwa sababu watu wengi sana sasa hivi unavyoona wana hamu ya michezo. Kwa hiyo tukiingiza timu yetu nadhani itasaidia sana.
Ila mwaka huu kutakuwa na utofauti kidogo.
Ah.
Sawa. Kila timu inatakiwa zitoe kabisa kiingilio. Kwa sababu nimeona mwaka jana tulisema timu zote ziingie tu, alafu tutakuwa tunakatana mlangoni kwenye makato.
Sawa.
Timu nyingi sana zilikuwa zinafanya uzembe.
Ni kweli.
Unakuta timu inachelewa kufika, zingine zinajiondoa.
Ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo mwaka huu tutahakikisha kila timu inalipa kabisa kiingilio.
Na hayo ndo mambo yaliyokuja kujitokeza wapi Mkula?
Mkula.
Kwenye ligi la Mkula.
Ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya Edo.
Ya, kweli. Una kumbukumbu wewe? Sasa ndio hivyo.
Ilikuwa ya Edo.
Ya.
Nakumbuka. Hivi Shemu, kwa nini umeamua kumwacha Naomi?
Naam. Unajua tulikuwa na mada mzuri mambo ya mpira, lakini sasa mambo ya hayo, mambo ya Naomi, yani mimi inaniumiza akili kwa sababu Naomi ana matatizo makubwa. Umeelewa? Mwaka mmoja. Umeona? Ana bridge tu mwaka mmoja. Sasa unadhani mimi nitaweza kuvumilia vipi? Na isitoshe yeye mwenyewe wala na wanaume wengi. Kwa hiyo mimi naona kwamba hilo kwangu sio la kulifuatilia kivile, kwa sababu kila mmoja kwanza mimi naona abaki na matatizo yake. Yale matatizo mimi siyawezi shemeji, nakwambia ukweli.
Lakini Shemu, mimi naomba ungevumilia kwa sababu ujue kabisa kuwa ugonjwa hauna mwenyewe. Sawa? Afu pia unavyoniambia sio na wanaume wengi, sio na nini, jamani. Kwenye mapenzi kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo ungemhangaikia tu Naomi.
Siwezi shemeji. Sio umeelewa? Yaani siwezi. Na habari za Naomi mimi naona kwamba uachane nao. Kwanza mada ulianza vizuri, lakini uko unakoelekea mimi naona kwamba unaenda sehemu nyingine. Yaani kama ningejua kwamba yani mambo yenyewe yanakuwa maongezi hayo, bora nisingekuwa nimesimama hapa.
Wewe mita 2 hapo. Corona sasa hivi. Kaa hapo haya, shida yako.
Maganga, nimekuja. Naomba unisaidie. King Migo yuko wapi?
Wa nini?
Mimi na matatizo. Tatizo langu ni yeye ambaye anaweza akanisaidia mimi.
Ah. Mara kwanza ulikuwa na shida ya heka 3 akulimie, si ndio? Haya, niambie leo una shida ya heka ngapi ya kulimia?
Tatizo mimi namtafuta Migo. Sio kwa sababu ya shamba. Mimi na matatizo yangu namtafuta ili anisaidie. Matatizo yangu yeye ndo suluhisho. Naomba Maganga unisaidie.
Una shida wewe? Shida yako kuwadhalilisha watu wewe, si ndio? Shida yako wewe ya kulimisha watu mashambani, si ndio? Eh? Yaani wewe una shida ya kuchukua wanaume wapeleke mashambani walimishe, ukamchukua rafiki yangu mimi Migo ukamlimisha shamba. Uliamua kumnyanyasa, uliamua kumdhalilisha, ukamwita mpangaji wako. Leo una shida naye wewe?
Nina shida ndio.
Una shida wewe.
Ndio.
Wewe. Eh? Mrembo wewe, mzuri wewe, wakutesaga wanaume na kuwadhalilisha, si ndio wewe? Una shida naye leo, si ndio? Leo wewe una shida na rafiki yangu mimi Migo, King Migo. Una shida naye leo, si ndio?
Umefika mbali Maganga. Tatizo langu sio hilo. Naomba unisaidie. Mimi na matatizo makubwa. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Mimi ombi langu naomba unionyeshe alipo.
Ah, njia ile pale uliyokuja nayo, ndio rudi nayo ile hiyo. Kule. Rudi kule, rudi. Mbavu wewe, mwana Isaya wewe.
Siendi kokote.
Mzandiki wewe.
Na siendi kokote nilokuambia. Kama hutaki kunionyesha alipo, bora nife hapa. Na siondoki. Nafia hapa hapa nyumbani kwako.
Haya, yuko kwa hiyo.
Unaondoka bila kuniambia. Mimi nakufa hapa hapa. Uniambie alipo ili mimi anisaidie. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Wewe. Unasema? Unasema?
Ninakufa hapa hapa nyumbani kwako bila kunionyesha.
Wewe sikiliza. Kufa kwa mimi ndo sitaki hayo. Haya, yuko Mangula. Nenda huko tutakutana naye huko huko, kamfie huko huko. Mangula, nenda huko. Kamkute.
Yuko wapi?
Mangula huko, nenda. Hapa upaone kituo cha polisi. Hapo usikanyage.
Namfuata huko huko.
Vipi rafiki yangu ulivyoenda jana kwa Maganga?
Nilikuwa kazi kidogo. Baadaye akanielewa. Akanielekeza King Migo alipo.
Wow. Nikasema yupo wapi?
Amenielekeza yupo kuna sehemu inaitwa Mangula. Kwa ndo huko alipo. Sasa hapa Kazi moja, kufika huko alipo. Naomba basi twende wote.
Ndugu wangu, si umeona majukumu mimi jinsi pale nyumbani majukumu nilivyokuwa nayo makubwa. Yaani uwezekano wa kukupeleka huko utakuwa ngumu sana. Natamani sana twende wote. Bene bene kupitia hili jambo, lakini kukupeleka huko mdogo wangu itakuwa ngumu. Na nakupenda sana mdogo wangu.
Sawa, pamoja na yote, mimi nitaenda. Nitajiandaa mwenyewe. Nitafika tu. Kwa kuwa yeye amenielekeza, itakuwa sawa. Ila dada, ni ombi langu kwako. Naomba uniombee kwa Mungu.
Wala usijali kwenye swala la maombi, namuomba sana Mwenyezi Mungu, na ndio maana mpaka hapa tulipo sasa hivi tunaenda kwenye mambo mazuri. Sawa, na ndio maana nilikwambia mdogo wangu tuendelee kumuomba nini? Mungu ndio kila kitu. Hata hivyo sitamani uende peke yako, ila kwa sababu tu zisizozuilika haina jinsi.
Sawa.
Ila nikuombe tu kitu kimoja. Unavyoondoka jitahidi kubeba nguo nyingi kutegemeana na hali hiyo uliyokuwa nayo. Sawa? Na usione aibu. Ukatembea ukafika sehemu, unaona umezidiwa, unaomba sehemu, unapewa bafu, unaenda unajistiri, unaendelea na nini?
Nitafanya.
Na safari. So bebe tu nguo mbili, utakuja kupata shida. Kwa hiyo nakuombea sana.
Na ndio maana nafarijika sana ukiwaga pembeni yako. Kuwa unanipa tumaini sana. Nashukuru sana.
Wala usijali, tuko pamoja na tutaendelea kuwa wote mpaka mwisho wa msafara. Sawa? Kwa hiyo nakutakia safari njema. Mimi ngoja niende nikawapikie wale.
Lakini sasa subiri basi hata angalau nikuandalie chakula. Tu.
Mgonjwa tena kweli unipikie mimi? Mimi mwenyewe tusema majukumu yamenibana. Yaani mimi nilitakiwa niwe nakupikia wewe kila mlo, mchana jioni, nilitakiwa nikupikie. Ila tu na mimi ndio hivyo tena, majukumu tena yamenibana mpaka nakuachia. Kwa hiyo siwezi kukubali tu wewe tena unipikie mimi mdogo wangu. Hapana, haiwezekani.
Haya bwana, sawa, salimia.
Haina shida ndugu yangu.
Haya.
Haya.
Samani dada.
Karibu.
Habari dada?
Salama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema za kwako?
Salama.
Karibu.
Asante. Samani, naomba kuuliza.
Nakusikiliza.
Namtafuta mtu anaitwa King Migo.
King Migo ni jina ambalo sio geni sana kwangu, lakini na nilikuwa namfahamu, lakini saizi kwa hapa hayupo. Sijajua huko nyuma. Hebu pita hivi angalia huko, muulizie huko, ila kwa saizi hapa sijamuonaga muda.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Haya. Habari kaka?
Sawa, karibu nikusaidiaje dada?
Namuulizia nyumba ya King Migo.
King Migo mnene nene hivi anakaa hapo mtaa wa pili.
Bonge bonge hivi. Basi naomba nisaidie unielekeze.
Sawa, nisubiri nikupeleke.
Haya.
Wewe subiri nakuja.
Aya.
Mgeni wako nimekuletea.
Haya, karibuni.
Ah, mimi naenda.
Haya, karibu.
Haya.
Karibu.
Asante dada. Haya.
Asante.
Haya.
Karibu ndani.
Habari hapa.
Safi tu, karibu.
Asante.
Tuza safari.
Salama tu.
Karibu sana.
Mimi naitwa Naomi. Nimetokea kuna kijiji kinaitwa Kibelege.
Ah, Kibelege.
Lakini mimi kwetu kabisa Kigoma. Nimetokea Kigoma.
Ndio.
Nimekuja hapa kwa ajili ya mjomba wangu King Migo.
King Migo. Kwa King Migo umefika. Hapa ndo nyumbani kwake. Karibu sana.
Sasa nashukuru kwa sababu yule ni mjomba wangu. Lakini wewe ndo shangazi yangu.
Mimi ndo shangazi yako.
Nashukuru sana kama nimefika.
Ujisikie kama upo nyumbani. Na yeye nadhani muda si mrefu atawasili.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya.
Basi ngoja nikuandalie andalie.
Haya, nipo hapa namsubiri na mjomba wangu.
Na yeye hajatoka muda mrefu. Na leo kwa sababu weekend hatochelewa.
Haya, nashukuru.
Atakuwa tu mitaani anazunguka zunguka.
Haya, ndo namsubiri.
Haya, karibu.
Haya.
Hodi hapo.
Karibu.
Asante. Nimeambiwa kuna mgeni, kumbe ni wewe. Alafu unadanganya kwamba mimi sijui mjomba wangu sijui. Kwa nini umefanya hivyo? Wewe una ndugu na mimi wewe? Sikiliza. Sikiliza Naomi. Achana na mimi kabisa. Umeshanielewa? Nafikiri umenielewa. Naomi. Mke wangu yuko wapi?
Ameniaga ameenda sokoni.
Safi sana. Nafikiri umenikuta sasa Naomi. Naomi, mimi ndio yule yule King Migo. Sijajua kama umekuja sasa ndio kunimaliza kabisa, nisiwepo duniani kabisa, au sijajua nini kilichokuleta hapa nyumbani kwangu. Sasa hivi sina tena zile sugu za jembe ulizolimisha, chozi uliloniliza sasa hivi hakuna tena. Sasa sijajua we kilichokuleta hapa kwangu ni kitu gani?
Nadhani unajua.
Najua nini?
Mimi nimekuja hapa nahitaji unitibie.
Mimi nikutibie? Oh, Naomi, mimi nikutibu wewe? Mimi sio mganga wa kukutibu wewe. Nadhani unanielewa. Sina kitu kwako wala huna kitu kwangu.
Nachokuomba, please, naomba uniache ni relax maisha. Huna muda mrefu sana hapa nyumbani kwangu. Unatakiwa uondoke ili nibaki na relax na mke wangu. Sina deni na wewe. Usiku mwema.
Shangazi! Shangazi!
Vipi Naomi? Vipi? Nini sasa? Naomi? Nini? Hebu kaa. Unajisikiaje? Unajisikiaje?
Shangazi, mimi naumwa.
Pole sana Naomi. Naomi. Pole.
Hii hali inaenda mwaka sasa. Ndio nipo nalia.
We Naomi. Pole sana.
Asante.
Kumbe unateseka hivi jamani.
Nilikuwa tunahofia kukwambia, lakini mimi naumwa.
Kwa nini unahofia kuniambia kati mimi mwanamke mwenzako tuko wote humu ndani Naomi? Kumbe unateseka hivi muda mrefu. Uko tu humu ndani hata kusema usemi.
Nilikuwa tu nahofia.
Unahofia matatizo makubwa haya jamani Naomi, kweli? Umeenda hospitali?
Nimehangaika hospitali nyingi, lakini mafanikio hamna.
Kwa waganga kienyeji umeenda?
Yaani kama unanisaidia naomba unisaidie. Lakini hatua ilofika, nimechoka.
Mjomba wako umeongea, mjomba wako umemwambia?
Mjomba, mimi bado sijaongea naye. Bado sijamwambia, nahofia mjomba. Kwa hali kweli nimwambie mjomba, atajisikia vibaya sana.
Basi usijali mwanangu. Yaani hapa umefika. Yaani hili tatizo mjomba wako analiweza. Tena wengi anawasaidia.
Kweli shangazi?
Umefika, yani wengi anawasaidia hili tatizo. Wanakuja watu hapa kila aina, kila mtu anakuja na matatizo yake tena makubwa na anawasaidia. Na sisi humu ndani hata panado hatutumii. Sisi miti shamba na sisi. Na kama unavyotuona, mwanangu Mungu atakusaidia. Umesikia?
Sawa, nashukuru. Kama si naomba umwambie mjomba anisaidie.
Basi usijali. Mimi nitaongea naye. Atakusaidia tu. Kama anaweza kusaidia watu wengine atashindwa wewe mjomba wake. Pole sana mwanangu, pole sana.
Asante.
Mwaka mzima. Mtu siku tatu tu unaumia. Je, mwaka mzima jamani?
Tuheshimiane ujue. Rudisha basi nini.
Naweza mwenzio, ushamba watachi mimi.
Utajua tu na wewe kila siku utacho mikono unashindwa kuichezea hii.
Sasa nakwambia unifundishege uko busy kila.
Ndio hivyo yani, rudisha kwanza. Maisha ni kama movie vile.
Kivipi?
Kwa sababu movie ina mwanzo, kati na mwisho. Si ndio? Ndio maisha yalivyo. Kwa mfano nilikuwa na mtoto, kwa kijana, nimeoa na mke kama wewe. Mwisho wa siku nitazeeka, si ndio?
Ndio hivyo.
Unaona. Kwa hiyo tunajifunza mambo mengi sana kupitia movie. Rudisha basi nyuma hiyo. Mbona unataka
Naweza?
utaweza tu. Wewe tatizo lako uvivu. Simu kila siku iko hapa na sikufichi chochote. Chukua simu niambie bwana hapa tunafanyaje, si ndio?
Shazoea kiswaswadu.
Utajua tu.
Au vipi?
Haya bwana.
Alafu mume wangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Ndio.
Huyu mjomba wako tunakaa naye ndani anaumwa.
Naomi?
Naomi anaumwa.
Unaumwa nini?
Yaani anabidi mwanzo mwisho. Yaani Mwaka mzima anaenda sinki. Na jana tumepishana, mimi anatoka chooni mimi naingia. Ingia chooni nakuta sinki zima da. Sijafanya chochote chooni, nasikia mtu nje, shangazi. Natoka nje mimi, mtu anashika tumbo. Kakaa chini pale analalamika, akaanza kuniambia habari zote. Yaani kanipa mkasa wote ambao uliomkuta. Kwa mume wangu, ikiwezekana msaidie. Maana akasema akahangaika kwa madokta, kwa waganga kote kamaliza. Bora leo msaidie. Kama basi hamna shida kwa sababu mjomba wako naye anaweza hii kazi. Kumsaidie mume wangu.
Mimi.
Ndio.
Hebu
Kwa
unajua mke wangu, hivi vitu vingine hivi uwe makini. Sawa? Unajua huyu hapa ni anko wangu mimi. Sawa? Kama ni anko wangu mimi na ana hilo tatizo, siwezi kumtibu Naomi kama ana tatizo hilo. Endapo nitajaribu, nitateketeza familia yangu. Ninasemea hivyo kwa sababu mwaka mzima anavuja. Anavuja mwaka mzima. Ina maana nikigusa tu basi nimeharibu kila kitu, kwa sababu sina uhakika kama ni ugonjwa wa kutegwa au la, na huo utakuwa ni wa kutegwa.
subiri nikwambie mume wangu. Mtu mpaka amefikia pale au amefikia vile, unajua ameteseka sana.
Mimi naamini kwamba ameteseka sana, lakini kwa swala hilo la kumsaidia bwana, hapana bwana. Mimi bado napenda familia yangu.
Naomba msaidie.
Hapana, mimi siwezi. Siwezi.
Amehangaika sana.
Tukigusa tu tumeua familia, na inawezekana hata wewe ukaondoka. Sasa kama uko tayari familia yetu iteketee kwa ajili yake, wewe tu.
Sasa kwa utamsaidiaje unavyoongea hivi?
Sasa nikuulize wewe, uko tayari familia yangu iteketee?
Ah, sipo tayari kwa hilo.
Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo utamsaidiaje kama wewe mjomba wake?
Aende kwa wataalamu wengine wakamsaidie. Kwani lazima mimi bwana? Wewe kama vipi akikwambia tena sijui nini, mwambie hivi, bwana mjomba wako kwa kweli tatizo anaweza matatizo kuyatibu, lakini hilo la kwako kwa sababu wewe ndugu yake ni ngumu, hawezi. Hivyo. Nadhani umenielewa.
Sawa, nitasemaje na kati wewe ndugu. Wewe na yule ndugu. Wewe mjomba wako.
Achana nayo kwanza bwana.
Mimi mtu tu mpita njia.
Achana nayo bwana tu.
Kwa sababu unavyokushauri ushauriki basi.
Tuongee kwanza mengine bwana. Siwezi shauriki, mimi nishakwambia siwezi kuteketeza familia yangu kwa ajili ya mtu mmoja.
Ah, tuongee mengine.
Yaani wewe Naomi, naona hatua uliofikia ni ya kutaka kuvunja nyumba yangu. Sasa nakupa siku hizi mbili. Usipoondoka hapa nyumbani kwangu, navunja miguu yako naenda kutupa katika milima ya Udzungwa. Ukafia mbele huko. Umenielewa Naomi?
Migo, kama kufa mbona nishakufa? Nakwambiaje? Mimi hapa nyumbani kwako sitaondoka. Wewe ukiwa unajua kwamba wewe ni msaada wangu na wewe ndio dawa yangu. Kama unataka mimi niondoke hapa nyumbani kwako, naomba unitimizie hitaji langu. Kama hutonitimizia, basi nitafia hapa hapa nyumbani kwako.
Wewe unaongea nini wewe? Kama kufa utakufa. Nafikiri unanifahamu vizuri sana mimi. Kuanzia sasa nakupa siku mbili. Sawa? Siku ya tatu nyumbani kwenu utarudi jina. Sawa? Hutorudi Naomi, utarudi jina nyumbani kwenu. Nafikiri unanifahamu. Huwa sibipu napiga. Sawa? Sawa Naomi?
Kama kufa, nitafia hapa hapa kwenye ndoa yako.
Kwema sasa hivi.
Naangalia movie.
Naangalia movie hapa maana naipenda hii movie hatari. Inanifurahisha.
Sawa.
Baby.
Samahani lakini
Bila samani, mbona uko kama
kawaida tu shangazi.
Niambie.
Shangazi,
Nakusikia.
mimi naona bora niongee ukweli.
Nakusikia.
King Migo, mimi sio mjomba wangu na wala sio undugu, sina undugu naye.
Ni nani kwako?
King Migo kwangu.
Yaani mwaka mzima wewe kuumwa tu.
Mpenzi wangu, hii hali nilionayo sikupenda iwe hivi. Kinilimia tu misimu mitatu umenioa, eka 3 tu kinilimia.
Ndio. Shamba la nini?
Tunalima mpunga.
Mpunga.
Kwa hiyo hapa ni maandalizi tu ya viroba, visu.
Basi.
Kwa hiyo unaanza lini?
Muda wote si bado sehemu nyingine ume.
Abantu babiwone. Hey.
Umesikia?
Biwone nakamwela.
Umesikia? Yeye hana uwezo wa kutusaidia. Hili tatizo mpaka upone. Kasema natakiwa mtafute King Migo aliko. Muonane hata siku hii moja tu ndio wewe unapona.
Sasa mimi sikuja kwa mdahalo mkubwa sana, ila tu mimi kama mwenyekiti kwa malalamiko haya ninachokuomba sasa, inatakiwa ulipe kodi ya huyu mama.
Mwenyekiti.
Ndio.
Yaani sihitaji hilo. Yaani mimi pesa sihitaji.
Ndio.
Kikubwa nachoomba mwenyekiti, nikiwa mimi, wewe na yeye. Yaani nataka hapa nyumbani kwangu aondoke. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nadhani wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Kama unanisaidia, naomba unisaidie. Kama hutonisaidia, basi mimi ni wakufa.
Kama mwanamke huyo alifanya hivyo ni mwanamke wa ajabu sana hizi.
Yaani.
Unajua nataka moyo sana kusema maneno kama hayo.
Yaani, shoga yangu. Ilikuwa hatari. Yaani King Migo nimefika pale, alikuwa hataki hata kuniona. Yaani, acha tu. Sasa King Migo, yaani yule dada alivyonifanyia. Alinunua yale mapombe yake, akamwita bwanake ndani, akamlazimisha amekunywa yale mapombe. Na yeye ndio anakunywa kunywa pombe. Si ndio akalewa. Yule mwanamke kaja nani chumbani kwangu. Kaniita, akasema nenda. Nenda sasa kalewa. Nilipofika kule, nimefanya kama ninavyotaka.
Lenyewe limelala tu.
Kwa sababu alishalewa hajitambui hata kidogo. Ila shoga, yaani yule mwanaume ni mchawi. Unajua ni mchawi? Ah, kweli yule mchawi. Unajua nilivyokutana naye? Yaani kwanza nilivyogusana naye tu, mwili ukasisimka. Nilivyotoka pale, najikagua. Vile vitu shogangu vimekauka pale pale.
Muda huo huo?
Oh, mama.
Eh bwana. Na yeye mwenyewe King Migo labda pengine labda alivyoamka pale.
Ah. Kwani mimi nilionana naye? Chumbani kwangu. Nilivyo, yani nilikuwa nawaza tu asubuhi kukuche niondoke.
Kudadadeki.
Oh.
Hiyo hatari.
Wewe acha tu.
Ndio usisubutu tena ndugu yangu.
Ah, kumbe King Migo. Shogangu sirudi tena. King Migo balaa. Kumbe alinifanya vile jamani yule mwanaume.
Ya Mungu da. Ise.
Tena simlimishi mwanaume mwingine mwenzangu.
Ndio ukome ndugu yangu.
Eh?
Wanaume wengine wa kutoka huko ndugu yangu. Tumpongeze huyo mwanamke kwa kweli, ni mwanamke kwa wanawake wa sasa hivi huwezi kumpata mwanamke kama huyo.
Ah, yule mwanamke wa kipekee kwa kweli. Yaani.
Nashukuru ndugu yangu kama umepona, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Yaani. Mimi sikuamini.
Da.
Kuna wanawake kama yule kweli?
Hamna.
Ah.
Aisee, kwa sasa hivi hakuna aisee.
Mimi mwenyewe wa kwanza kumuona yeye.
Mimi mwenyewe siwezi kwanza.
Sasa.
Wewe mume wangu kabisa nikaruhusa kakae na mtu sijui anale.
Salama salimini.
Soboto. Aisee, nashukuru kama ndio umefikia kiwango hivyo. Nashukuru sana rafiki yangu. Nilikwambia usikate tamaa. Mungu yupo.
Wewe acha tu.
Sijui mwanamke atakuwa ameenda wapi na sijajua nini kimemkuta.
Hayo mambo ndio siyataka mimi. Nimekuleta huku ili usahau habari za huyo mwanamke wako.
Ni sawa rafiki yangu, lakini kama amekufa je?
Kama umekufa atazikwa. Hebu achana na hizo habari bwana, pata vitu. Pata vitu kaka.
King Migo, mzukuru wa Lusimbi, hayo si maisha unayopaswa kuishi. Achana na pombe, si rafiki bora kwako, na wala usisononeke kwa kuondoka kwa mkeo, kwani ni sehemu ya uwajibikaji wa dhambi aliyotenda juu yako. Chochote kinachoondoka kwako si riziki yako, ulichoandikiwa kitadumu nawe milele. Kubwa kuliko yote ni kurejesha damu ya Lusimbi inayotapakaa kwa walimwengu wasio na nasaba nayo.
Wewe ni nani na unataka nini kwangu?
Sio mimi ninayotaka, haya ni maagizo toka kwa Lusimbi. Umepewa saa 72, Naomi awe amerudi nyumbani kwako. Tangu sasa Naomi haruhusiwi kushiriki tena na mwanaume yoyote zaidi yako, kwani damu ya Lusimbi haichanganywi. Nenda King Migo, nenda.
Eh bwana, subiri, umesikia? Sawa, kama vipi? Sawa, tutaonana kesho. Kuna dharura, lazima kesho asubuhi mimi niondoke nisafiri.
Bwana, njoo tupate vitu bwana.
Sawa. Ni sawa, ni sawa. Kama vipi unaweza kunifuata au tutaonana nikirudi. Sawa bwana.
Wewe unajua una data unajua wewe.
Subiri, subiri. Nini hapa?
Yaani kwa sasa hivi naona itakuwa ngumu kwa sababu tayari nishampata mwanamke ambaye ninampenda. Sasa ukiniambia swala la kurudiana na wewe naona kidogo unaniumiza akili kwa sasa.
Kalembo, usiongee hivyo. Yaani ile hali ulioniacha nayo, sasa hivi nimeshapona. Ni mwezi wa 4.
Hata kama umepona lakini never.
Nakupenda Kalembo. Nakupenda bado mpenzi wangu.
Kwa hilo usijisumbue.
Haiwezekani kabisa.
Nembo, please naomba.
Ana akili kweli kichwani huyu kweli?
Hiyo itakuwa ngumu.
Naomi, unafanyaje? Hivi unakijua kweli unachokifanya?
Ndio dada, nataka kurudiana na Kalembo.
Hivi unachokifanya umeona kiko sahihi kweli? Kalembo, unapomuona hapa na mimba.
Naam. Ana mimba? Ya nani?
Hivi wewe kama mwanaume yule umemlimisha tu? Eh? Imefikia kiwango amekuloga ligonjwa likubwa kama lile. Hivi itakuwa leo akigawa mimba yako?
Yaani wewe upendo wote unaongea hapo kwamba eti unanipenda, kumbe una ujauzito wa mtu. Ina maana wewe mwanamke gani ambaye hujielewi? Eh?
Karibu shemeji.
Asante. Samahani kwa kuingilia kikao chenu. Naitwa King Migo wa Lusimbi. Natokea huko mwisho wa reli palikovunjika shoka mpini ukabakia. Naomi, nimefuata damu yangu. Sija kufuata wewe. Na damu yangu mimi hailelewi na mwanaume yeyote yule zaidi ya ukoo wa King Migo. Naomi, kuna mambo mawili tu uchague. Uamue kubaki hapa au kunifuata. Na ukibaki hapa, kitakachokuja kukupata chochote, usije kunifuata kama ulivyonifuata mara ya kwanza. Naondoka.
Nakuja.
Mbona nilikwambia ndugu yangu.
Shit.
Pita mbele.
Shemeji.
Najua mnapafahamu.
Wewe mpaka hapo umeamini.